Mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda. Ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao watatu, kati ya hao wawili wakiwa mapacha tena wa miezi 8. Miili ya marehemu imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mtuhumiwa amekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria. Tuna tukio la pili la mauaji mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2025 majira saa 2 asubuhi huko kwenye kijiji cha Lihale, kata ya Mkako, wilaya ya Mbinga, mwanaume anayetambulika kwa jina la Adam Alto Mkinga alimaarufu Chengula, huyu ana miaka 65, mkulima na mkazi wa kijiji cha Lihale Mbinga, alikutwa akiwa ameuawa ndani ya zizi la mbuzi nyumbani kwake kwa kuvunjwa shingo, yani kunyongwa na ndugu zake wawili waliotambulika kwa majina yafuatayo. Mmoja ni Dastani Mkinga, mkazi wa Bomba Mbili nyumba hii, ambaye ni mjukuu wa marehemu, lakini wa pili ni Leyson Paulo Mkinga, mkazi wa Ruhuiko, mtoto wa kaka wa marehemu. Kisha baada ya kutekeleza tukio hilo la mauaji walitoroka kusikojulikana, chanzo kikiwa ni imani za kishirikina.